Funguka, elimika.
Kupitia Jabal Hira.
Jabal Hira, ufunuo wa elimu.
Mtazamaji wa Ize TV pamoja na wewe msikilizaji wa Elimu FM 97.2, karibu tena katika kipindi chetu cha Jabal Hira. Na kama kawaida leo tuko na Sheikh Abdu Simba Hamisi kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar katika idara ya fatwa na utatuzi wa migogoro. Leo tumezungumzia kuhusiana au bado tunaendelea kuzungumzia kuhusiana na changamoto mbalimbali zinazowakumba mahujaji au watu ambao wana nia kutekeleza ibada ya hija kutoka ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki, zaidi upande wa Tanzania na Zanzibar kwa ujumla. Na tumezungumzia kuhusiana na mambo hayo ikiwemo umaskini wa kipato na mawazo, lakini jingine ni elimu ndogo ambayo watu wanayo juu ya ibada hii ya hija. Lakini pia tumekosa kwetu sisi vyombo madhubuti vya kifedha ambavyo vinaweza kusaidia kwa kuwanyanyua hawa Waislamu kuweza kuchangia kidogo kidogo na baadaye kuweza kwenda kutekeleza ibada hii ya hija. Lakini nyingine shekhe ametaja hapa kukosekana kwa taasisi pia madhubuti wakati mwingine zinazowasimamia hawa mahujaji.
Vizuri.
Ametolea mfano, imewahi kutokea baadhi ya kesi mbalimbali kwa baadhi ya mahujaji kuachwa katika maeneo ambayo siyo yale ambayo wameyakusudia, kwa sababu nia yao ilikuwa ni kwenda kufanya ibada ya hija, lakini ilifika wakati wakajikuta hawapo nyumbani, hawapo kwenye ibada ya hija, wapo katikati, wamekwama bila kujua mustakbali wa safari zao utakuwaje. Lakini wengine pia pengine huduma zile ambazo waliahidiwa kwa bahati mbaya hazikuwa zile ambazo wamekutana nazo, wamewekwa masafa marefu sana katika vituo vile vya misikiti pamoja na sehemu ambazo wamekuwa ni makazi yao. Hizi ni baadhi tu ya changamoto ambazo wamekutana nazo kwa kukosekana kwa taasisi imara na madhubuti za kuwasimamia mahujaji. Shekhe, tuendelee katika kuangalia changamoto nyingine ambazo zinawakumba mahujaji ama watu ama Waislamu ambao wanania kwenda kutekeleza ibada ya hija kutoka katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na zaidi Tanzania na Zanzibar kwa ujumla.
Katika miongoni mwa changamoto ambayo hiyo kwanza nilikuwa naizungumzia hii ya kutokuwa na taasisi madhubuti zinazowasimamia mahujaji. Ukweli hii ni changamoto kubwa sana inayolemaza na kuvunja moyo makundi ya Waislamu katika nchi yetu. Utakuta zile taasisi nyingine hata hawana viongozi wenye uwezo wa kwenda kuisimamia ile ibada, bali sio kuisimamia tu, lakini wenye ujuzi wa kwenda yale maeneo ya Maka katika kuwasimamia wale mahujaji. Ukiacha manake ile hali ya kijiography ya miji ile, ushafahamu eh? Sasa hii ni moja kati ya mambo ambayo yana
Yanavunja moyo
na tunagundua wakati mwingine kunatokea mivutano hata kwa wenyewe, ushafahamu eh? Na wakati mwingine mahujaji wanaweza kuwa pengine wanawekwa sana kwa kutafuta urahisi wa ile taasisi ili kujenga nini, kujenga faida, lakini mahujaji wamesafiri mwezi mzima, mtu kishafanya hija unamweka tena wiki mbili, shakuwa choka, mazingira ya joto kali na nini, kwa sababu ukweli hija ni manuva, inatakiwa mtu ajiandae kweli kweli. Ukienda hija maana yake wewe kama unakwenda manuva,
na kozi
na ile hali tu ya kijiography ya sehemu zile zinazofanywa hija Maka, na vile vile katika maeneo ya ziara kule Madina yanahitaji hata ukiambiwa ukae tu. Sasa hivi nyuzi joto linazidi 45 degrees centigrade, ni joto kali sana kwa mtu ambaye hukuzoea yale mazingira, ushafahamu eh? Kwa hivyo kule kukaa tu kutekeleza ibada halafu ukamaliza, halafu ukaendelea kukaa na ile suala limemalizika, inakuwa ni suala la changamoto ambazo zinavunja watu moyo. Sasa tunatakiwa zile taasisi kwanza, ule utitiri wa taasisi bora wajiunganishe, halafu watafute kile kitu kilichokuwa vizuri, na wakijiunganisha, na kama kuna taasisi za Kiislamu hata wao wanaweza kuwa ni finance, Wakawapa labda nguvu za kifedha kwa ajili ya kuwahudumia zaidi zile kuboresha yale maslahi ya kufanya hija katika njia rafiki. Na changamoto nyingine inayowakumba Waislamu ni kugawanyika. Haya makundi ukiyafuatilia yanagawanyika wakati mwingine kiitikadi, kwamba sisi ni kundi fulani wenye imani fulani au mwelekeo fulani, tunajua japo tutakwenda 50, ushafahamu, lakini kiilivyo haya makundi na hizo imani zako nyote tunakwenda wapi? Tunakwenda hija, tutafute nguvu itakayotufikisha pamoja katika.
Sehemu moja.
Bali ugawanyiko huu wakati mwingine unatokea mpaka kunako zile sehemu za hija, wajitenga. Ukienda Mina, ukienda Arafa, utawa watu wenye mwelekeo fulani au wenye mwelekeo fulani ndio wamejitenga. La, asili ya ibada ya hija inahimiza umoja, umoja ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini? Fatafshilu, ile aya inasemaje? Kwamba shikamaneni, msitengane,
Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la
wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da fa'alafa fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kwamba kitu kimoja.
tafarraqu. Ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa baina qulubikum ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar
Kwa hivyo tulitakiwa tuwe kitu kimoja. Kwa hivyo ile sura ya haya makundi wakati mwingine yanaonesha tangu mwanzo kupigana vita, kugawanyika, kuwagawa Waislamu, jambo ambalo kama tulivyoona kwenye aya, mkitengana manake Mwenyezi Mungu anakutolea nini? Tadhhaba rihakum,
fatafshalu wa tadhhaba
fashalu, mtashindwa na utaondoka ule nguvu zenu.
nguvu zenu.
Kwa hivyo wakati mwingine hili nalo linasaidia. Kwa hivyo kinachotokea ni kwamba watu wanakuwa wako kama katika timu za mpira, kwamba sisi tuwe washindi kuliko wale, la mashindano.
Mashindano.
Lakini hicho kinachogombewa ni watu 3,000, taasisi 20 au 30 katika nchi, ushafahamu. Kwa hivyo watu wanapigana vita. Hichi ni kitu ambacho kinadhoofisha. Tunachotakiwa bora tuwe na taasisi kidogo zilizokuwa zinashikamana na ambazo zina nguvu na zinaweza kuhudumia mahujaji wakatekeleza ibada hii tukufu katika njia iliyokuwa nyepesi na sahihi zaidi. Naam, ndugu Makame, nimezungumza sana, kwa hivyo nakukaribisha
Mtazamaji wa Ize TV pamoja na wewe msikilizaji wa Elimu FM 97.2, mada hewani ni changamoto ambazo zinawakumba mahujaji ama watu ambao wanatia nia ya kwenda kutekeleza ibada ya hija pamoja na kutoka zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania kwa ujumla na Zanzibar ikiwemo humo humo pia. Na shekhe amemaliza hapa kuzungumzia kuhusiana na kugawanyika kwa baadhi ya makundi na taasisi mbalimbali, na hii inapelekea maanake wakati mwingine zile huduma ama ule umoja unaotakiwa na Uislamu, kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuambia, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tadhakkarun ama tuflihun, au kama qala Allahu ta'ala.
baadhi ya inayoandaa hii la'allakum.
Hii ni malengo ambayo Mwenyezi Mungu ametuelezea kwamba tumetakiwa sisi tuwe wamoja, na tumekumbushwa hivyo, na huu umoja ndio ambao unatakiwa.
Naam,
Na kuna aya nyingine ambayo shekhe pia ameelezea ambayo inatuambia mkiwa hamtokuwa moja fatafshalu watadhhaba rihukum, kwamba mwisho mtafanya nini?
wa'tasimu bihablillah,
Mtafeli na nguvu zenu zitapotea. Sasa kuna sura ambayo inaonekana ama picha ambayo inajengeka kwamba taasisi hizi kila zikiwa nyingi baadaye zinakuwa zinatofautiana katika baadhi pengine ya mambo ya akida, lakini pia baadaye inakuwa kama unaibuka ushindani fulani, taasisi hii inakuwa ni bora kuliko hii, baadaye mwisho inakuwa wanapigana vita sasa wenyewe kwa wenyewe, wakiwa pengine wanagombania wale mahujaji wachache ambao wapo, na si malengo haya ya kuletwa pengine ibada hii ya hija au pia malengo ya kuwepo ibada hii ya hija, la malengo ya kuwepo kwa hizi taasisi.
na kupigana vita wachache fi
Lengo ni kwa mahujaji kuwa wanapata huduma bora na wanatekeleza sasa ibada ya hija katika mazingira mazuri, na ibada hii ikiwa inafanyika katika mazingira mazuri, manake asilimia za kukubaliwa ibada yenyewe Inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hivyo tujitahidini katika hilo, wale ambao wana taasisi na ambao wanafanya kazi na hizo taasisi, sasa tufanye kazi katika malengo hayo ambayo tunayategemea kuwasaidia wa mahujaji ambao hawa ni wageni wa Mwenyezi Mungu kutekeleza hii ibada katika njia ambazo Mwenyezi Mungu anaziridhia na anazikubali, na tusiangalie sana yale maslahi machache ambayo yanapatikana ndani yake, na hiyo itakuwa ni bora kwetu na kwa mahujaji ambao tunawasimamia.
Kwa kweli Waislamu ya kidunia. Naam.
Baada ya maelezo hayo mafupi, tupate mapumziko mengine mafupi madogo, baadaye tutakuja kumalizia kipindi chetu. Nikusihi tu endelea kuangalia EZTV pamoja na kusikiliza Elimu FM 97.2. Usiondoke hapo ulipo, tutarejea baada ya muda mfupi.
Katika changamoto moja inayowapata Watanzania na Waafrika kwa ujumla kutokwenda hija kwa wingi ni umaskini wa kipato. Ukiangalia katika wale ambao wanaandaa hija sasa hivi wana kiwango sio dola pengine 6,000, 5,000 na 5,500, lakini hizi ukizitizama ni zaidi ya milioni 14 au 15. Kwa katika mtu wa kawaida anayepata pengine na iwe 700,000 au yapata milioni, maanake hawezi kugharimia kwenda hija kwa mara moja, bali hata miaka mitatu.
Kwa mara moja
Maanake hizi ni gharama za wapi?
na mwaka huu
Gharama za mwaka, za safari tu, hujatoa gharama za kuweka nyumbani na huduma nyingine.
na matumizi
Ushafahamu? Kwa hivyo tunatakiwa tuwe na mipango thabiti ya kuongeza kipato kilicho cha halali, na sio mtu kwamba ndo ushikilie kazi ambayo haina maslahi na wewe au ugande tu. Unatakiwa wewe mwenyewe kujiongeza na uweke dhamira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya ule mkakati wako. Kwa hivyo huu umaskini wa kipato, mishahara au umaskini wa hizi biashara ndogo ndogo hatuziwezeshi watu wengi wa Waislamu wa Tanzania, au Waislamu ukawachukulia wengi hapa Tanzania, basi wengi wako katika kipato cha chini.
chini
Kwa hivyo hii ibada utekelezaji wake inahitaji finance, nguvu za kiuchumi, fedha. Kwa hivyo hili moja ya tatizo. Lakini vipi litatatuka? Kutatuka kwake ni lazima Waislamu watafute mbinu za kiuchumi zitakazowasaidia katika kufikia lengo la kutekeleza ibada hii. Na ukisema Mungu ndo alivyojalia, si sahihi tu katika Uislamu. Wewe umepata fikra, Muislamu umejaliwa, Mungu kakupa nini?
mawazo na akili
Mawazo na akili, na una mipango mbalimbali. Unaweza kuamka hukulala na kitu, lakini ukafanya mipango, hatimaye watu wa nyumbani wakala. Na hija ni kitu cha muda mrefu, si cha siku hiyo hiyo tu kama kula. Ni kitu ambacho mtu anaweza kukipanga miaka 5. Kwa nini wenzetu wanafanikiwa wa Asia, nchi zile za nyingi za Kiislamu, Malaysia, Indonesia na nyinginezo, kwa kuweka mikakati iliyokuwa mizuri kama tutakavyoona baadaye. Kwa hivyo moja ya tatizo la upungufu wa mahujaji katika nchi yetu ni umaskini wa kipato, na zile taasisi ambazo zinasimamia au zile sehemu mbalimbali ambazo zinawasaidia watu katika kupata ajira, waangalie mishahara wakati mwingine haikidhi haja. Na vipi litaondoka? Ni lazima walimu, mashehe waweze kuwasomesha watu waelewe umuhimu wa hija na nafasi yao katika Uislamu. Tena mtu akishafahamu, akiwa hataki, hilo ni suala linakuwa lake mwenyewe, lakini binafsi jukumu lishatekeleza. Balighu anni walau aya, kama qala sallallahu alayhi wasallam.
Wasallam. Mtazamaji wa EZTV pamoja na wewe msikilizaji wa Elimu FM, kipindi hewani ni Jabal Hira, na leo tunazungumzia kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba Waislamu hasa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Na shekhe amezungumzia katika baadhi ya changamoto hizo kwamba moja ni umaskini wa kipato na mawazo.
Wapo watu ambao kweli kipato chao ni cha chini sana, lakini wapo watu ambao mawazo yao ndo umaskini wao, kwa maana uwezo wanao, lakini bado katika mawazo hawajabadilika na wengine hawajajitayarisha.
Nidunduliza kwa kudunduliza
Na ametolea mfano shekhe, mfano wa wanaojenga nyumba wanajitayarisha mapema, lakini pia akagusia kuhusiana na elimu ndogo juu ya umuhimu na nafasi ya hii ibada ya hija, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alhajju mabrur la jazau lahu illa aljanna, kwamba hija ambayo ataifanya mtu ikawa imekubaliwa haina malipo yoyote hija hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ni pepo.
Waislamu.
Sasa sijui mtu akiulizwa kiasi gani cha fedha ambacho anaweza kununua pepo, sifikiri kama mtu angekuwa anazo hizo fedha au anao huo uwezo, halafu akawa bado amebakia nyuma nyuma au akawa bado hajitayarishi manake kwa ajili ya kufanya ibada hiyo, kama nyumba ambayo labda anajenga kwa miaka na miaka na anayakini kwamba ataiacha, basi anajitayarisha. Sikwambii sasa kama akijua saa pepo ndo malipo ya hija ambayo imekubaliwa, basi nafikiri ile hima na juhudi ambazo mtu angekuwa anafanya na matayarisho ambayo angekuwa anachukua ingekuwa ni mazito na makubwa zaidi. Kwa hivyo bado elimu inapaswa kutolewa hasa kwa Waislamu kufahamu hija ni nini, nafasi yake pamoja na umuhimu wake katika maisha ya mwanadamu na hata katika baada ya maisha haya ambayo ni mafupi. Shekhe, tuendelee.
Naam, bado tunazungumzia changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba Waislamu katika kutekeleza ibada ya hija hasa katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na ikiwemo nchi yetu ya Tanzania. Moja ya changamoto hizo ni kukosekana kwa vyombo madhubuti vya kuhifadhi vya kifedha, kwa sababu hivi vyombo vya kifedha hasa vyenye misimamo ya Kiislamu au zile taasisi za kheri zikiwa zitawakusanya Waislamu na hili ndilo lilofanyika katika sehemu mbalimbali za Indonesia, Malaysia, kwamba kuna taasisi na benki za Kiislamu ambazo hicho kidogo kidogo ambacho mtu anakipata kikidundulizwa baada ya miaka 10, miaka 15, miaka kinamfikisha mtu kwenda hija na mambo yake mengine kufanya. Bali hizo taasisi za Kiislamu inachokikusanya hicho kidogo kidogo wanakitia kwenye biashara, inakuwa yule mtu naye yumo ndani ya ile biashara.
Faida inatengezwa
Kwa hivyo kama ilikuwa pengine baada ya miaka 10, pengine baada ya miaka 5 au 6, wanaweza kumwambia wewe unashafikia kwa faida yako kwenda hija. Usimamizi ulio mzuri wa taasisi za Kiislamu na benki za Kiislamu ambazo zina usimamizi wa kweli wa Kiislamu, sio ubabaishaji. Kwa hivyo katika hii nchi yetu, na hizi ndio zitakazowasaidia wale wenye kipato cha chini, na tunasema pale kwamba umaskini wa mawazo.
chini
Wale wenzetu ukenda katika ukisoma katika taasisi za Indonesia wapi, yani hija pengine miaka 5 ijayo booking imekwisha, na ni watu wenye kipato sawa na sie, lakini kuna taasisi zinakusanya michango kidogo kidogo, zinafanya biashara kwa ile michango. Pengine kuna benki za Kiislamu nao vile vile zinakusanya akiba za watu, nao zinafanya biashara, na yule mtu ambaye anakuwa yeye ni sehemu ya ile biashara, naye anapata sehemu ya faida halali ambayo inamwezesha baadaye kwenda katika hija. Na hizi taasisi za Kiislamu na benki za Kiislamu ukweli zina manufaa sana, na ndio maana hata wasiokuwa Waislamu wamezianzisha katika nchi zao.
nchi zao
Zina mafanikio sana. Kwa hivyo hapa kwetu bado taasisi hizo na ukanda wetu wa Afrika Mashariki taasisi hizo ni kidogo, na kama ziko hazijawa strong, hazijawa, basi tunatakiwa vile vile tuunde hizi taasisi na hizi ziwasaidie wale Waislamu ambao wana kipato cha chini kukusanya michango yao na hatimaye wende wakatekeleze ibada hii ya hija kama wanavyofanya wale wenye uwezo. Na vile vile kukosekana kwa taasisi madhubuti zenye kusimamia hija, hii moja. Vile vyombo vya kukusanya fedha ile ndio nilizungumza mwanzo, lakini zikishakusanya kuwe na taasisi. Alhamdulillah tunazo taasisi zinafika nyingi, zinafika 20 na lakini ukitizama ile taaluma wanayotoa Bado ni ndogo, bali hizo taasisi zenyewe hakuzipanga. Tunashuhudia wakati mwingine mahujaji wamekwama, hatujasikia hiyo. Maka hawapo wala kwao hawapo, wamekwama. Nani? Taasisi haikupanga mipango mizuri, jambo ambalo linapelekea kukata tamaa wale Waislamu. Kwa sababu mtu kishadunduliza, kishafanya kufanya, anakwenda kukwama airport au anakwenda kupewa huduma sizo alizoahidiwa, gharama kubwa, lakini huduma sizo. Kukosekana kwa uwazi katika zile taasisi ambazo zinaandaa mahujaji na kwa nani hii, kiasi kwamba yote haya yanaonyesha kwamba zile taasisi zenyewe haziko katika kiwango rafiki au kiwango kizuri cha kuhudumia au mahujaji. Mahujaji wenyewe 3,000, kwani tuwe tuna taasisi 20? Inamaanisha pana business zaidi. Kwa hivyo hata hiyo taaluma inayotolewa inakuwa ni ya kipindi tu, ya zimamoto. La, tunatakiwa vile vile ziweko taasisi madhubuti zenye watu wenye uwezo ambao watawaongoza mahujaji na uwazi kama vile walivyokubaliana, jambo ambalo litashajiisha wengine, na hili ndio linalopelekea hasa kuwa na nini, ndoa ndogo. Zaidi ya miaka chungu zima tumeshuhudia mahujaji kukwama, wengine hawakwenda Maka kabisa, wengine pesa zao zimekwenda wapi, zimeingia katika nani hii, matokeo yake wanazungurushwa na hatimaye hawendi. Hii yote ni aibu na ni mapungufu na changamoto ambayo inasababisha watu kuvunjika moyo. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe tuna taasisi. Kama tunaunda taasisi ya kuwapeleka watu hija, basi iwe taasisi yenye watu wenye uwezo, na vile vile wanatakiwa watu wenye uwazi, na vile vile wafanye kila jambo kupunguza gharama zisizokuwa za lazima katika kutekeleza. Lakini cha muhimu ni kuwatoa elimu ambayo itasaidia katika wale Waislamu wanaokwenda Maka kutekeleza ibada hiyo kwa njia iliyokuwa nzuri. Sio anakuwa mbali mtu kilomita 3 huko na msikiti halafu anakwenda kwa mguu. La, lazima tujiandae vizuri. Naam.
Mtazamaji wa Ize TV pamoja na wewe msikilizaji wa Elimu FM, kipindi hewani ni Jabal Hira, na leo tunazungumzia changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba mahujaji kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki, hasa Tanzania na upande wa Zanzibar pia. Shekhe amezungumzia hapa nukta muhimu sana, kukosekana kwa vyombo madhubuti ambavyo hivi ni vya kifedha ambavyo vinasaidia katika kuwafanya wa idadi kubwa ya watumishi unaweza kusema ama Waislamu kuweza kufanya hii ibada ya hija kwa kuweka fedha kidogo kidogo.
Fedha. Kusanya michango, kudunduliza.
Mfano mdogo unaweza ukachukulia labda kila mwaka kuna watu ambao wanaajiriwa pengine 500 au 1000 au 2000. Hawa mfano kama baada ya miaka 10, 15 toka pale wameanza ajira, manake wanaweka pesa zao kidogo kidogo, manake wakiwa na miaka pengine 40 au 45 tayari washapata fedha za kuwawezesha kwenda kufanya ibada ya hija, na hii inakuwa kama zile mfano kwa kwetu unaweza kusema hiyo ZSSF na mifuko kama hiyo, manake tayari mwanachama amechangia pengine miaka 10 au 15, basi tayari fedha zake zinakuwa tayari asilimia fulani zinaweza kumwezesha kwenda kufanya ibada ya hija, badala ile ya kungojea tena mpaka mtu anastaafu, anazeka, nguvu zenyewe hazipo tena, mahitaji yashaongezeka, pengine wakati huo anaweza kaona bora afanye kwa mambo mengine.
Kama ile taasisi za mifuko ya kijamii zile mfano ZSSF, P, Bali kwenzetu kuna taasisi sasa za Kiislamu zinakusanya ile michango kupitia zile.
Sasa vitu kama hivi ndio shekhe amevieleza kwamba navyo sasa inabidi sasa hapa kwetu viwepo, ili sasa watu ukiunganisha na ile elimu kwamba toka mtu anaanza kazi anafahamu kwamba mimi napaswa kufanya kitu fulani na anajiandaa mapema kidogo kidogo, basi ni vitu ambavyo vinakuwa vinawezekana.
Fikiria. Inawezekana.
Mtu ana miaka 40 au miaka 42 tayari ashafanya kazi miaka 10, 12, 15, anaenda kufanya ibada ya hija. Baada ya maelezo hayo sasa tupate mapumziko mafupi, baadaye tutaendelea na kipindi chetu. Nikusihi tu usiondoke hapo ulipo, baada ya muda mfupi tutarejea. Mtazamaji wa Ize TV pamoja na wewe msikilizaji wa Elimu FM 97.2, karibu tena katika kipindi chetu cha Jabal Hira. Leo kama kawaida tuko na Sheikh Abdu Simba Hamisi kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, Yeye anatokea katika idara ya fatwa na utatuzi wa migogoro. Leo tumekuwa tunazungumzia changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba mahujaji ama Waislamu ambao wametia nia ya kutekeleza ibada hii ya hija katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki. Zaidi tunaangalia Tanzania na Zanzibar kwa ujumla, na tumeona changamoto ni nyingi ambazo zinawakabili watu hawa ama Waislamu hawa, lakini pia tunaendelea katika kumalizia sasa changamoto ambayo itakuwa imebaki kutoka kwa Sheikh Abdu, alafu tena atatupa nasaha za jumla na itakuwa mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Sheikh Abdu, karibu.
Naam, asante sana. Baada ya kuzungumzia changamoto mbalimbali ambazo zinatukumba katika jamii yetu hii ya Tanzania na pengine majirani zetu katika kutekeleza, kupata urahisi wa kutekeleza ibada za hija. Na kwa ujumla changamoto hizo tazo nyingine ni changamoto za kiuchumi, lakini nyingine za kielimu na nyingine ni za kimazingira. Na jambo jingine ambalo ukweli linakumba jamii yetu ni ubakhili wa baadhi ya watu wenye uwezo, kwa sababu katika Tanzania wenye nafasi tunazidi milioni 60. Basi chukulia milioni, manake nusu ya watu wa Tanzania wanategemea Uislamu, basi hawapatikani katika watu hao milioni nawe 10 au 15, hawapatikani hata watu 5,000 kwenda hija. Kweli ndio kuwa watu Tanzania hii haina. Kwa hivyo Waislamu wengi ni wabakhili, hawataki kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Lakini huku si kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, lakini kama Muislamu hili ni suala lako, kwa sababu kakufaradhishia Mwenyezi Mungu, walillahi alinas hijjul baiti.
Hijjul Bait
Na huko mwisho katika aya hiyo akasema waman kafara, manake kwa atakayepinga akawa hakutekeleza, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha hija kwa Waislamu watu, na atakayepinga akawa yeye haishughulikii na uwezo anao, basi Mwenyezi Mungu anajitosheleza. Sio kama umepewa amri hiyo kwamba kutapungua kitu, isipokuwa anachokitaka yeye ni kutizama taa yako. Kwa hivyo Waislamu wengi tunapenda mali, tunapenda mali na tunapenda kuhesabu Na kupenda mali ukahesabu bila kuitumia, manake itakutia pahali pabaya. Wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada, adhabu kali itawathibitikia kila mwenye kusengenya na mwenye kuteta.
waaddada
Na yule ambaye kazi yake kuhesabu mali tu, wakati wa hesabu kwamba nina ngapi, kutumia hatumii, watu hawali vizuri, ibada hatekelezi, hajengi vizuri, yeye yumo katika kukusanya mali, mali ambayo alitakiwa hiyo mali uitumie kulingana na maslahi Mwenyezi Mungu kakupa, unatakiwa uoneshe fadhila.
county maslahi.
Kwa hivyo Waislamu wengi hawana dhamira, tunapenda sana dunia. Kwa hivyo ile hija haimo kwenye akili yetu kwa sababu tunapenda mali. Kwa hivyo tunakuwa wabakhili. Kwa hivyo Waislamu tunatakiwa tugeuke. Mwenyezi Mungu hawapendi watu mabakhili. Tunatakiwa tutumie rasilimali na zile fadhila alizotupa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutekeleza ibada zake, ikiwemo ibada ya hija. Waislamu wengi hawana hija, lakini ukichukulia Waislamu wengi wanaofanya utalii Tanzania kweli katika mwaka wanafika 3,000, wanazidi. Wengine wanakwenda Marekani, wengine wanakwenda Dubai, wengine wanakwenda mbugani, wanakwenda wanatumia mapesa chungu zima. Lakini wakati wa hija tuko zaidi ya milioni 50, hatupati hata watu 5,000. Hivyo ndio kweli. Kwa hivyo Waislamu lazima tugeuke, tusipende mali. Mali Mwenyezi Mungu akikupa, manake kakupa mtihani tu. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala au akfur. Vipi utashukuru au utakufuru? Kwa hivyo unatakiwa hizo mali zisikuhadae, kwa sababu unachokitanguliza hicho ndio chako, na unachokiacha ukakikusanya hichi cha warithi wako, hata hawajui wewe watakuja kuzifanya nini. Sijui kama watakuja kukuombea hata dua ukuja kuacha. Kwa nini usitekeleze amri ya Mwenyezi Mungu kwa kile chako ulichonacho katika uhai wako? Kwa hivyo Waislamu wa Tanzania tunataki na Wazanzibar kwa ujumla na Afrika, tunatakiwa tugeuke, tuache ubakhili. Wengi wana uwezo wa kwenda hija kama wanavyo uwezo wa kutembea sehemu mbalimbali duniani kufanya utalii, lakini hawataki kutekeleza hii ibada. Hili ni kosa.
Na itakwenda kutuhoji mbele ya Mwenyezi Mungu, itakuwa hoja vipi mali tumeitumia. Kwa hivyo tunatakiwa tugeuke, tutumie. Na wale wasiokuwa na uwezo, tuwe na dhamira njema na kuweka mipango kama tulivyosema, ambayo itatupatia njia sahihi baadaye za kutekeleza ibada ya hija. Naam.
Mtazamaji wa Ize TV pamoja na wewe msikilizaji wa Elimu FM 97.2, kipindi hewani ni Jabal Hira. Na leo mada yetu tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na changamoto ambazo zinawakumba Waislamu mbalimbali hasa nchini Tanzania na Zanzibar kwa ujumla katika kutekeleza ibada hii ya hija, na swala ambalo limezungumziwa sana hapa ni uwezo wa kifedha kwa wale ambao pengine wanao uwezo na pengine washawahi kwenda kutekeleza ibada ya hija, lakini Uislamu pia unawapa nafasi hawa ya kusaidia sasa Waislamu wengine ambao hawajafanya hii ibada ya hija, ili na wao sasa waweze kwenda kuitekeleza.
Wengine
Maimamu wa misikiti, walimu wa madrasa, hawa tunafahamu hali zao ni duni sana. Kwa hivyo inawezekana mtu tayari ashatekeleza, asione kwamba tayari ameshaondosha jukumu, kwa hivyo akasahau kwamba ana nafasi pia ya wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Wapo watu ambao wanatamani kwenda kutekeleza ibada ya hija na uwezo hawana, na wapo watu ambao wana uwezo wa kila mwaka pengine kupeleka hija watu 10, 20, 50, na ndivyo hivyo ambavyo utaona katika nchi nyingine mahujaji wanakuwa ni wengi kwa njia kama hizo. Kwa hivyo bado nafasi ya wale ambao washatekeleza ibada ya hija kuwapa nafasi watu wengine ambao wanawafahamu, na wakitaka utaratibu pengine wanaweza kwenda hata ofisi ya Mufti.
au taasisi zile mbalimbali.
Tunaomba sisi orodha labda ya walimu wa madrasa ambao hawa tunatamani kuwapeleka katika ibada ya hija, basi nafikiri ofisi ya Mufti itawapa mashirikiano hayo na wataweza kutumia hizo nafasi kama watakuwa wanahofia labda kwenda moja kwa moja kwenye taasisi, lakini hiyo ni nafasi ambayo inaweza ikawasaidia. Lakini nyingine inawezekana maalim hapa katika hawa ambao wanazungumzwa wana fedha lakini hawataki kwenda kutekeleza ibada ya hija, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha tayyibu la yaqbalu illa tayyiban, hakika Mwenyezi Mungu ni msafi, hakitaki isipokuwa kile ambacho kitakuwa kipo safi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inawezekana sasa pengine hizi mali zao hizi wanaziona kwamba sio safi kuzipeleka kule kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana sasa pengine uzito unakuwa kila wakikumbushwa, kwa sababu wanafahamu balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, anajielewa, hii mali yangu mimi nimedhulumu, hii changu nimefanya hivi, au hii nimepata kwa njia hii.
Nafsihi basira, na mmoja anajielewa. Nimeuza madawa ya kulevya
Sasa watu nje wanamuona kwamba huyu uwezo anao, lakini ndani ya nafsi yake sasa anafahamu kwamba hapa mimi niliua ndo nikapata hichi ambacho niko nacho.
au kauza madawa kulevya.
Sasa huyu hata umalizie Qur'ani nzima, umalize hadithi nzima, ye bado atakuwa anaendelea vile vile. Kwa hivyo cha muhimu tutubie sasa, tutubie kwa Mwenyezi Mungu kwa kila mtu ambalo lile ambalo amekosea, kwani Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe makosa yote. Kama kuna haki za watu tuzirudishe kwa wenyewe, kama kuna sehemu tulikosea basi tukawaombe msamaha, ili sasa tujisafishe kidogo kidogo, alafu turudi kwa Mwenyezi Mungu kuhalalisha baadhi ya hivi vitu pengine ambavyo tunaviona haviko sawa. Na haya pengine yapo katika jamii na yanatokea, na watu hawanaweza kaona kwamba hakuna njia nyingine ya kutokea, lakini njia zipo za kutokea. Kila kitu ambacho kipo maanake kina njia yake ya kutokea. Kwa hivyo tusikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Inawezekana mtu amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya na vile, lakini asikate tamaa akasema mie basi tena huku siwezi, labda mimi nitafanya hivi, labda hivi. Hapana, nafasi zipo na njia zipo. Baada ya maelezo hayo mafupi, nimkaribishe labda shekhe amalizie na kutufungia kipindi chetu kwa leo.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Ukweli kwa msisitizo kwamba kuna watu wana uwezo kweli, na kuna taasisi zina uwezo na kuna matajiri mbalimbali na tunawashuhudia wengine Waislamu wanashiriki katika mambo mbalimbali ya kijamii, ikiwemo wengine katika mipira, kuzisapoti timu, kuzisapoti taasisi mbalimbali, Kwa hivyo kweli nao wana jukumu kuwageukia Waislamu nao kuwanufaisha, na hiyo itakuwa ni sehemu ya kutumia mali yao katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hili ni moja. Alafu jingine ni kwamba siku zinazokuja za 10 la mwanzo la mfungo tatu ni siku tukufu sana. Kwa hivyo Waislamu wajitahidi katika kutekeleza ibada, hata wale wanafunzi wazitumie hizo fursa katika kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili nao ziwanufaishe. Ni sunna kufunga katika siku hizo na vile vile ni sunna kuzidisha ibada, kwa sababu hizo zina fadhila sana kwa mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio mwongozo wa Mtume bali ni mwongozo wa Qurani. Hizi ndio zile siku ambazo zimetajwa katika surati Al-Fajr mwanzo mwanzo pale.
Alfajr.
Kwa hivyo siku 10 zile za mfungo tatu ni siku ambazo tunatakiwa tuongeze ibada na tumwelekee Mwenyezi Mungu sana, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tuna nia safi atatuongozea mambo yetu, na yale magumu ambayo yametukumba yote yatapata suluhisho biidhnillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji wa Ize TV pamoja na msikilizaji wa Elimu FM 97.2, na hadi hapa ndiyo mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Panapo majaliwa insha Allah tukutane tena katika kipindi kinachofuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waidhika, funguka, elimika.
Kupitia Jabal Hira.
Jabal Hira, ufunuo wa elimu.